Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Ndo wameanza leo, wameangusha moja, tarehe 19 wanaangusha tatu.
Una uhakika kwa sababu
So nina uhakika, yani nilichoangalia pale kama Gwalala anaweza kuzuia watu watatu, unamchukua Aucho, si atazuia wao timu nzima. Gwalala peke yake kamweka Mavambo hapa, Ahoa hapa, Okejepha hapa. Sasa na huyo Gwalala, huyo mtoto mdogo Gwalala tu, je Aucho?
Performance lakini ilikuwaje kwenye mchezo kusema?
Performance Coast wamejitahidi. Wamemiliki mpira, Simba wamejitahidi kipindi cha kwanza, lakini makosa yamejitokeza, wameadhibiwa. Mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo kama wamefanya makosa, wenzao wamekuja kipindi cha pili, wameyaona makosa ya kipa, wanajua kipa ni mtu anayekaa juu sana, wametumia udhaifu wa kipa, wamewafunga. Ndugu zetu wamepoteza, wameacha point.
Wao kupata sare furaha kwao.
Sasa katika ligi hii waliposema wameweka kikosi cha bilioni 7, wakiangusha point si furaha?
Kwani sio cha bilioni 7?
Eh? Kuna kikosi cha bilioni 7? Yaani wewe unavyoangalia wewe mwenyewe tu kama Coast anamfanya hivi.
Timu ambayo imefunga magoli mengi
ndio imefunga magoli mengi. Iulize, inaweza ikafunga magoli mengi viwanja vya nje au vya nyumbani? Ama mengi kayapatia wapi? Yanga kacheza mechi nyingi nje, na hizo mechi nje anarudi hapa ndo anaanza sasa kupata yale magoli mengi ambayo watu walikuwa wanatarajia. Sasa yeye kacheza mechi za nyumbani ndo kapata magoli mengi. Muulize sasa anaanza kwenda viwanja vya nje atapata ya magoli? Tunaenda taratibu tu, yani muda wake ushaisha. Tumepasubiri pale sehemu yetu, ndo muda wetu sasa, tunarudi ile sehemu yetu.
Nyinyi kwenu hamna pressure.
Yani Yanga hata apate pointi moja, apate goli moja, sisi kwetu safi. Kwa sababu nafasi yetu iko pale pale taratibu, yani tunawaacha kwanza wasafishe safishe ile nafasi yao Singida, sijui nani Simba, afu tunakuja wenyewe. Yani wanaingia kwenye mfumo taratibu. Sasa wao walisema ubaya ubwela. Sisi tumewaambia tunakuja kuutenda huo ubaya ubwela. Mechi zao ni mechi zetu, kama wanavyocheza mechi zetu. Sisi na sisi viwanjani tunakuja kucheza mechi zao.
Utulivu huu ukiangalia kwa mashabiki wengi wa Simba hapa kiwanjani, inaonekana kama hawakutegemea matokeo haya ambayo yamepatikana, walijua wanakuja kupata ushindi. Una lipi la kuambia?
Yaani wao watulivu, kwa sababu hii ndo njia sasa wanaoenda sasa hivi. Yaani ndo matokeo yataendelea kutokea kwao, yani watakuwa wanaangusha tu point, wanaangusha. Tarehe 19 wanaangusha. Yaani hiyo ndo nakwambia. Tumeanza ushindi wa 4-4, kwa hiyo wajiandae. Ule mkono ule unarudi tena.
Ah bwana.
Yaani mkono Sasa sisi wachezaji wetu, yani hata ukisema Pacome hayupo, sijui nani hayupo, waliokuwepo wote wazuri.
wengi wapi?
Sasa wewe ukimuondoa Okejepha, kocha leo kachanganyikiwa, anamtoa Okejepha, sijui anamtoa Fernandes kwa mchezaji mmoja tu Gwalala, yani hawajaonesha kitu kwa Gwalala. Kachanganyikiwa. Je, akikutana na kina Pacome, kina Aucho, atafanya nini? Sasa ataitoa timu nzima.
Wanafahamiana.
Yaani wanafahamiana, lakini yani hiyo wajiandae tu. Nawaambia ukweli. Kama kuna mtu ana moyo mdogo, tarehe 19 abaki nyumbani, awashe TV, Azam TV, angalie, atulie. Asijitie umbea kuja uwanjani. Yaani hilo namwambia ukweli kwa sababu mechi zao tumeanza kuzicheza.